Eh?
Wengi.
Simama. Simama.
Wengi.
Mko wengi.
Yes.
Mmemfanyia nini?
Funga.
Eh?
Tumefunga maono yake. Ati anafungua pesa.
Mmefunga nini?
Pesa ni kusema nini?
Eh?
Pesa ni kusema nini?
Nini ya?
Kuna pesa ni kusema nini?
Ati nini?
Wewe.
Anafungua pesa.
Yes. Ni kusema nini? Pesa.
Okay.
Yes.
Unamaanisha nini anafungua pesa?
Anafungua maono ya pesa.
Anafungua Eh?
Tulifunga pesa hivi. Tulifunga pesa hivi. Tukafunga hivi. Hivi.
Mlifungaje pesa?
Ambia wani tulifunga yote hivi. Kuanzia kwa baba yake. Wakifuatana hivi. Tukaweka hivi tukaikalia.
Eh?
Tukasema hakuna mtu mwenye anapata pesa. Hakuna.
Hakuna mtu anapata pesa.
Yes, hakuna.
Hakuna.
Tuliweka line hivi.
Simama tuelezee.
Yes.
Sasa
Yeah.
so maono ya pesa iko wapi?
Tuliweka kwa mto.
Eh?
Yes.
Kwa mto.
Tuliweka kwa mto.
Mto gani hiyo? Mto gani hiyo?
Maji ikipita.
Mto gani hiyo?
Nzoia.
River Nzoia.
Nzoia. Yes.
Sasa ndio mliweka maono yake.
Yes. Yeah.
Sasa mliwekaje maono kwa River Nzoia?
Tuliweka kwa maji.
Kwa?
Alikuja nyumbani. Alikuja.
Alafu ukamwomba 20 bob.
Nikamwomba 20 bob. Yeah, 20 bob.
Ukapeleka wapi?
Hapo kwa maji.
Kwa maji.
Yes.
Inafanya nini kwa maji?
Nachukuanga tu 20 bob. 20 bob.
Unafunga watu na 20 bob. Sasa kwa maji inafanya nini hiyo pesa?
Yes. Yeah. Yakaa hapo. Vitu zangu zimekalia hivi.
Eh? Vitu gani zimekalia?
Nyoka inamshinda miaka.
Nyoka.
Nyoka vichwa hivi.
Nyoka ngojea kidogo.
Vichwa tatu.
Sasa nyoka iko ni miaka mingapi?
100. Hata baba yake anazaliwa anaipata.
100. Eh?
Baba yake anazaliwa anaipata.
Hata baba yake zaliwa aliipata.
Yeah.
Sasa imefunga baba yake.
Na iko na jina. Hiyo jina
Ngoja, inaitwaje?
nitakupatia.
Inaitwa Upatia.
Upatia. Watu wote wameitwa hiyo jina. Ni jina ya ukoo. Yes.
Sasa hiyo nyoka inaitwa Upatia.
Yes. Yes. Watu wote.
Sasa watoto wameita jina Upatia.
Wengi. Wengi. Hata unaitwa jina Maureen Amboe Upatia. Wote. Yes. Wote.
Sasa watu wameita jina Upatia wako namna gani?
Wamekalia. Yes. Wote. Hakuna nyumba, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna maendeleo.
Hakuna? Hakuna nyumba, hakuna kazi, hakuna maendeleo, unazunguka.
Tunazunguka hivi. Wewe ushaiona ati mtu anataka kujenga nyumba, anakata miti mara ya kwanza, miti mara ya kwanza inauzwa, mara ya pili inauzwa, mara ya tatu inauzwa, mara ya nne wanasema waweke hapo nje.
Ehe. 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 Eh. Eh.
Sisi ni nani?
Eh.
Tunazunguka tu hivi hivi, inauzwa bado, imeuzwa, hawezi jenga.
Mara ya nne, ngoja. Mara ya nne pia bado inauzwa. Imeuzwa. Sasa nani huyo?
Kuna baba yake.
Nani huyo? Baba yake.
Yes. Yaani tunazunguka hivi hivi.
Okay.
Unajua yeye huwa anatuambia kuzimu.
Okay. Sasa umetoka ufalme gani? Okay, sasa
Yaani watu wote devil worship. Hiyo kijiji tunaizungukanga hivi. Kijiji ushaisikia mapepo inapita kwa njia ikiimba. Inaimba hivi. Inaimba hivi.
Mapepo, ngoja kidogo.
Inaimba. Inazunguka ikiimba.
Ngoja, mapepo inapita kwa njia.
Yes.
Inaimba nini?
Iki zinaimba.
Inaimbaje?
Woo, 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 woo.
Okay, sasa. Okay, sasa.
Yes.
Okay, sawa. Sasa huyo amefungua maono ya pesa.
Ai.
Kwao wapatangi pesa.
Hakuna. Brother yake anazunguka hivi. Brother yake alikuwa na kazi mzuri. Alikuwa analipwa. Anapata pesa. Wewe unaona mti ukikata mzizi zinaanguka.
Okay.
Tunaanzianga kwa mzizi. Sasa hawa ni matawi. Inaanguka pungulio.
Okay.
Pungulio.
Okay, sawa.
Yes.
Sasa muende mwachilie maono yake ashike pesa kuanzia leo na muende kusimu.
Yeah. Manyuru wewe umetuzoea.
Aenda kusimu 1 2 Enda, enda, enda. Aya, 1 2 3 chikulum in Jesus name. You are free.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wewe ambao unanitazama, you are watching me. You have a vision to be a millionaire, a vision to build a house, a vision to fly out, a vision to get a job, a vision to be great. But things are not working. You are just round about, round about. Maybe you are in River Nzoia. Maybe.
You are in River Nzoia. River Nzoia.
Yes.
Maybe you are there. Maybe you are there. And you are saying, I need to open my vision. Just as our sister has done. Wherever you are connecting from, to open your vision, whatever river they put your money in, they put your vision in, whatever lake, whatever sea, right now, be free, be free, be free.
Yes.
In Jesus' name, you are free, you are delivered, you are blessed, you will go far in Jesus' name.
Amen.
Where there is no vision, people perish. You will not perish. You are going far in Jesus' name.
Amen.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
Hey, my sister, do you know how you are speaking here?
Yes.
You are from River Nzoia. Do you know how you have been speaking here?
No.
Okay, there were demons speaking, okay?
Yes.
Do you come from River Nzoia?
Yeah, it is around our area.
It's around your area.
Yes.
Okay, which part of Kenya?
Western.
Western.
Yes.
So you just come from near River Nzoia. So your dad has been trying to build a house. He cuts the timber.
Yes.
Then what happens?
The first one alikuwa ameweka juu, ikaanguka ikapasua mtoto kichwa. Mara ya kwanza. Mara ya pili sasa akasema hii iko na kisirani.
Sasa haikuisha.
Wakatoa miti wakauza.
Wakauza.
Mara ya pili bado akasema hapana, ikauzwa. Mara ya tatu akatuambia twendeni nyumbani. Tukaenda. Akasema hii mipango akauza.
Amekata miti mara tatu, tena akauza miti.
Mara ya tatu.
Kwa nini hakujenga?
Ingine tukapasua kuni. Sasa sisi tukasema zingine tulipasua.
Mkapasua kuni. Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Alafu
Mara ya nne akasema twendeni nyumbani. Tukaenda sisi wote. Tukifika ilikuwa December. Akasema akatuonyesha design anataka kujenga. Tukapanga. Tujui kulienda aje. Akasema sioni. Sioni pesa hata sijui imeenda wapi.
Aoni pesa imeenda wapi? Sasa hajajenga nyumba.
Tukarudi. Hata mara nne amenunua. Bado amenunua iko tu.
Amenunua nini?
Mti. Alinunua miti around 4. Ziko tu.
Ziko tu. Ajengi.
Sasa yeah.
Si unaona hiyo? Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Baada ya hii baada, kila maono ya kujenga nyumba ya kifahari, maono ya kupata pesa, maono ya kazi, maono ya ndoa, siku ya leo kila maono unafungua, nimeyafungua kwa jina la Yesu. Mahali walisema hautaenda, hautafika, hautatimiza, siku ya leo ninakufungua, itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Kweli wachawi wako. Ndio nasema fungua nini?
Maono.
Ndio ujenge hiyo nyumba, hiyo nyumba tu. Utashinda kujenga nyumba. Utakata miti mara 100. Ukufe bila kujenga nyumba. Ushaona watu wakaanza nyumba wakakufa bila kumaliza. Ndio hii. Maono ilifanya nini?
Ilifungwa.
Ilifungwa.
Time alinunua mabati. Akaamua kujengea babu sasa. Akasema hii mabati acha tujengee babu kwanza. Yetu ingoje.
Sasa ameamua jengee kwanza babu.
Alishamjengea ya babu iko. Akasema hii ngojea kwanza.
Lakini yake hawezi jenga.
Ama akipanga anasema, anapanga anasema acha tununue pikipiki kwanza
Sema shetani ashinde. Sema nitajenga nyumba, sitanunua pikipiki.
Jenga nyumba, sitanunua pikipiki.
Sasa okay, umefunguliwa maono yako. Ulikuwa unafungua maono ya nini?
ya pesa.
Ya pesa. Pesa imefunguliwa. Pesa ilifungwa kuanzia kwa babu yako, baba yako. Walifunga. Kuna nyoka ambayo ni iko na miaka mingi kushinda hata baba yako.
Hiyo nyoka babu alikuwa anatuambia hata tukienda mtoni Unapata miwa imelala huku, imelala huku na huku.
Miwa.
Imeacha njia kubwa, ukiuliza unaambiwa hiyo ni nyoka ilikuwa inapita.
Ehe.
Maajabu haya.
Si unaona hiyo? Si unaona ni ukweli? Sasa unajua tukisema nyoka ni ukweli.
Ni ukweli.
Unaona hata babu yake. Ukienda kutembea kwa mto, imagine nyoka ambayo inalalisha miwa huku
Na huku.
na huku.
Anasema Opatia alikuwa anapita. Nasema Opatia alikuwa amepita hapo.
Opatia alikuwa amepita.
Mzee mwenyewe.
Sasa Opatia ndio nani?
Hiyo nyoka.
Ndio nyoka.
Hadi kuna mama alienda jioni ilimpiga hadi mkono imelemaa. Na ukiiona ukiwa mimba unaita mtoto wako Opatia.
Ngojea kidogo, ati nini?
Ukienda mtoni uione. Nilikuwa naambiwa na babu ukiiona tu ukiwa bola unaita mtoto wako Opatia.
Bora tu uione. Unaita mtoto kwamba Opatia kama uko na mimba. Kwa nini?
Sasa hakunielezea, aliniambia tu ukiiona mtoto ni Opatia.
Ndio unaitwa nani?
Maureen Amboe Opatia.
Sema shetani ashindwe. Hey.
Mama yake aliona.
Mama yake aliona.
Watu wengi wanaitwa hiyo jina.
Watu wengi.
Kila boma iko na hiyo jina.
Iko na hiyo jina.
Yaani kila ukoo yetu sasa. Ukienda kwa boma ya fulani mpaka kuna mtu anaitwa hivyo.
Yaani kila boma kuna mtu anaitwa Opatia.
Iko.
Na sasa
Waliona.
So inamaanisha waliona.
Hawa mama.
Inamaanisha mama aliona.
Niliambiwa it is a generation name mwenye alianzisha hiyo ukoo.
Mwenye alianzisha ukoo, sasa hiyo nyoka ilikuwa yake.
Yeah.
Na bado inaishi mpaka wa leo. Sasa ikipita penye imepita kwa miwa, yani miwa inavunjika inalala chini.
Hata mahindi laini kama 5 zinalala.
He. Ukistaajabu
Ya Musa.
Yona ya Manyuru.
Ukistaajabu ya Farao utaona ya Opatia.
Ya Manyuru.
Hey. Sasa kila mtu mwenye ako na jina Opatia, yeye ni maskini, hakuna ndoa, hakuna maisha, yeye ni kila kitu ni zero.
Zero. Zero. Dadi anaweza pata pesa. Anasema sasa hii twendeni nyumbani. Haujui vile itaisha.
Hey, Opatia.
Hata alinunua pikipiki ya kwanza. Saizi iko tu.
Iko tu.
Iko tu.
Imeharibika ama? Opatia. Piga Yesu makofi kwa hii deliverance.
Amen.
JTM.
More fire.
Unaona tukisema nyoka, watu wafikiria ni mche. So ukiona mtu anapiga vita deliverance, huyo mtu haelewi. Huyo mtu hajui Yesu. Hajui Kristo ndio nani. Mtu aseme amen.
Amen.
Sasa usijali. Hizo tunaitonga madhabahu ya familia. Madhabahu ya nyoka. Madhabahu ya familia ya nyoka. So unaona hiyo? River Nzoia. Itabidi tuende tutembee huko.
Leo, leo.
Tupeleke crusade huko.
Yes.
Tumalize hizo manyoka zote.
Amen.
Watu wapone like never before.
Amen.
Mtasema amen.
Amen.
Sasa unajua familia ni tajiri, lakini kwa sababu ya upatia umaskini umejaa. Sema kila upatia anayeniandama,
Kila upatia naye ni andama.
kila nyoka hiyo jina liliitwa Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire, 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 fire. In Jesus' name.
Amen.
Leta hii. Leta hii. Unajua sio tu nyoka, iko na spirit. Iko na nini? Ndio maana watu hawezi enda mbali. Upatia.
Wewe.
Upatia.
Yes.
Upatia.
Yes.
Uko na miaka mingapi?
Sisi ni wazee. Unasikianga kikao ya wazee. Ndio hii sasa.
Sasa hii nyoka ni miaka mingapi?
Yes. Miaka imefikisha miaka 300. It is turning around 11 years. Niki,
Turning around
311. Yes. Yes. Yes.
311 years.
Two.
Ukipita kwa mahindi laini tano zinalala. 311.
Yes.
Yes. Mtoto mdogo. Niua. Unajua ni mjukuu
Sasa nyinyi mababu wazee.
wazee. Waboma, eh?
Okay, sasa hiyo nyoka ni yenyu.
Yes, wazee. Nasikia wazee.
Sasa hiyo nyoka ni yenyu.
Yes.
Sema kila wazee wanayovuka nyoka
Fuga nyoka.
kwa area yangu, vile apostle anachoma hii
Vile apostle anachoma hii na kuua hii kila nyoka
na kuua hii, kila nyoka ya kufunga maono yangu ichomeke.
kufunga maono yangu.
One touch, one touch, one touch, one touch, one touch.
One touch, one touch, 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 one touch.
Ona, ona, nataka uone hii. Unaona hiyo, unaona hiyo, ona hiyo, ona hii, unaona hii, unaona hii, unaona hii. Ingine ndio hii. Unaona hii, ona hii, unaona hii, unaona hii. Unaona hii, unaona, unaona, unaona. Unaona, unaona, ndio hii. Unaona hii, ona hii, ona hii, ona hii, ona hii. Unaona hii. Unaona hii, ona hii. Ona hii. Ona hii, eh? Angalia ile. Angalia ile. Angalia huko, angalia huko. Angalia huko. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Unaona hiyo? Sema one touch.
One touch.
One touch.
One touch.
Nyoka zinakufa.
Yes.
Kwa area yako.
Yes.
In my area.
Yes.
In my village.
Yes.
They are dying now.
Yes.
One touch.
Yes.
Are you ready?
Yes.
One touch.
Yes.
Sema fire.
Fire, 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 fire.
One touch. One touch. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Haya, haya, ona sasa. Haya, haya, zungusha one touch. Sema vile apostle anaachilia one touch. Kila nyoka kwa kijiji imelalia maono yangu.
Yes. Oh yes.
Imelalia maono yangu.
Elalia maono.
Ikufe sasa.
Ikufe sasa.
Are you ready? Niangalie mkono. One touch. Sema one touch. Sema ni kubaya. Moto wa Musa aliyemaliza Farao na manyoka ya Misri. Sema Mungu wa Elijah anayejibu kwa moto.
Elijah. Jibu kwa moto.
Siku ya leo Mungu wa Elijah anashuka kumaliza nyoka. One touch, one touch, one touch, one touch. Pa! Eh?